Yupo kwenye hospitali ya CCBRT anazungumza na mtaalam kuhusiana na tezi dume. Karibu sana Jafari Mponda.
Naam, asante sana Richard. Ni katika hospitali ya CCBRT hapa Dar es Salaam ambapo tumekuja kuangalia hili la ugonjwa huu wa tezi dume na hasa katika masuala ya vipimo, ambapo hapa nakutana na Dr. Kenedy Kalago ambapo yeye ni mtaalam wa maabara. Naam, Dr., habari za wakati huu?
Ni njema kabisa, tunamshukuru Mungu tumekucha salama, tuko tayari kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Mimi kwa jina naitwa Kenedy Kalago kama nilivyojitambulisha, na niko hapa CCBRT kama meneja wa lab, na shughuli yetu kubwa tunafanya shughuli za upimaji vipimo mbalimbali. Na kwa swala hili la tezi dume, labda tuweze kuongea na Watanzania kwamba teknolojia imekwenda mbali sana. Zamani tulikuwa tuna kipimo kimoja tu ambacho kilikuwa kinafanyika cha tunasema kuchukua tissue au kuchukua biopsy au kuchukua sampuli ambayo unapitia kwenye haja kubwa, lakini kutokana na teknolojia tumekwenda mpaka kuanza kutumia damu, lakini pia na kwenye upande wa imaging, upande wa kufanya mionzi. Na kwenye idara yetu sisi hapa tumebobea sana kwenye ufanyaji wa kipimo cha damu, tunasema PSA, Prostate Specific Antigen. Tezi dume kwa kawaida inapoanza kupata tatizo, kuna aina ya protini ambazo huwa zinatoa. Sasa zile protini zinakuwa zinazunguka kwenye damu. Kwa teknolojia imeenda mbali kiasi kwamba mgonjwa atakapokuwa kutaka kufanya check up ya kawaida kabisa kwamba kujua je ana tatizo la tezi dume au hana, basi tunamkaribisha ili kuweza kutoa damu na kuweza kufanya hicho kipimo. Damu ile tunachoangalia, tunaangalia je, hivi viashiria ambavyo tunaviita ni kwa kitaalamu tunaviita ni cancer markers, je anavyo na viko kwa kiwango gani? Kuna kiwango ambacho kimewekwa na shirika la afya duniani kwamba at least angalau ikifikia kwenye level hii basi inaashiria kwamba tatizo lipo. Then baada ya hapo anaanza kupata taratibu na kuanza kufanya matibabu na kushauriwa nini cha kufanya, nini cha kuepuka awali kabisa kabla ya tatizo kuwa kubwa. Sisi BRT tuko hapa na tuna mitambo ya aina mbalimbali ambayo tunaweza kufanya hicho kipimo. Tuna mashine zetu za aina mbili, na hizi ni mashine ambazo zina uwezo wa kuchukua sampuli takriban kama 58 kwa wakati mmoja. Hizo ni sampuli ambazo unaweza kufanya hicho kipimo cha PSA.
Sampuli za wachukua vipimo vya hivyo tezi dume 58.
58 kwa wakati mmoja au wagonjwa ambao tunakuwa tuko nao. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania, njia rahisi na ni nyepesi kabisa ambayo una uwezo wa kuja ukapima tukakupa majibu yako kama kuna viashiria hivyo, kwa sababu hivyo ni viashiria vya tatizo la tezi dume, then unakuwa tayari kwa kuendelea kufanya utaratibu mwingine ambao utaweza kama ni kupata matibabu, kupata ushauri nini cha kufanya kabla hata tatizo halijawa kubwa. Kwa hiyo tunawashauri sana watu upande wa kina baba, vijana kufika na kuja kuweza kuona, kwa sababu mitambo yetu ipo ya kutosha kabisa hapa kwa ajili ya kuwahudumia.
Naam, Dr. Kennedy, shauku kubwa ya mtazamaji wa Morning Trumpet kwa wakati huu kuhusu hili la tezi dume ni kuona sasa kipimo hiki cha damu kinafanywaje na taratibu zake zipoje, kwa maana hatua kwa hatua mpaka kugundulika tatizo.
Sawa, karibuni sana. Kama nilivyosema tuna mitambo ya kutosha kama mnavyoona, lakini tuko na mtaalamu mwenzangu hapa atawapitisha kwenye hatua kwa hatua mpaka ambapo majibu yanaweza kutoka. Sawa.
Asante sana. Na mtaalamu huyu si mwingine bali ni Brown Kivuyo, yeye ni mteknolojia wa maabara. Brown, hongera kwa kazi.
Nashukuru, asante sana.
Naam, tayari nimetoa sampuli yangu ya damu na imekufikia hapa. Taratibu zinaendeleaje?
Taratibu zinavyoendelea ni kwamba sampuli ambazo zimeingia hapa tunakuwa tuna rack, tunazipokea katika sample reception. Sample zinapotufikia hapa katika kitengo chetu za immunology, tunaanza kuzifanyia kazi kwa kutumia mtambo huu wa Mindray. System ambayo tunaitumia ni ya kwenye system ya kwenye laptop hapa. Sample zinapoingia tuna load reagent ya PSA katika mashine yetu kwa kutumia system ya PSA.
Kwa hiyo tutalodi ili kuona tunavyoilodi na kuiweka katika mashine. Kwa hiyo hapa ni eneo ambalo tunaweka reagent kwa ajili ya kupima PSA test, na labda nifungue hapa muone.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Hili ndio eneo ambalo reagent zinakaa.
Sawa. Na reagent ndio hiyo ambayo umeishika na ndio unakwenda kuiweka.
Ndio. Kwa hiyo nitaiweka position ambayo nimeassign kule.
Kwa faida ya mtazamaji tu, reagent ni nini?
Reagent ni vitu ambavyo ni chemicals ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya ugunduzi wa PSA, I mean hizo protini ambazo zipo katika damu.
Okay.
Ndio.
Imeeleweka vizuri.
Ndio.
Baada ya hapo?
Baada hapo tutaload sample za wagonjwa, sampuli za wagonjwa ambazo zimetolewa katika container hizi kwenye system kwa ajili ya kuziweka katika mashine ili ziweze kufanyika.
Sawa. Na hizi ndio sampuli zenyewe za wagonjwa kwa maana kipimo cha damu.
Ndio. Kwa hiyo tutazilodi kutokana na majina ya wagonjwa na kipimo hicho cha PSA.
Okay.
Kwa hiyo tutaselect PSA, tutaload, tutaingiza information za mgonjwa katika faili lake.
Naam, taarifa za mgonjwa kwenye faili lake.
Ndio. Kwa hiyo tutaingiza kutokana na sampuli iliyokuja na information ambazo zipo katika sampuli hii ambayo mgonjwa anaitwa,
Okay, bila kumtaja mgonjwa.
ndio, anaitwa Said.
Andika tu Jafari, andika Jafari Mponda. Mgonjwa jamani, Jafari Mponda ni male.
Ndio.
Mwanaume.
Kwa hiyo tutaenda kuiweka katika position ambayo inastahili, katika nafasi ambayo imewekwa katika system kule.
Sawa.
Kwa hiyo tutaanzisha mashine yetu ianze kufanya kazi ili kuweza kupata majibu. Baada ya nusu saa majibu yatakuwa yameshatoka.
Okay, baada ya nusu saa kwa maana dakika 30 majibu yatakuwa yametoka kama nina
Kama una PSA iko normal au ipo katika kiwango cha juu.
bado umezungumza kitaalamu zaidi PSA.
Kama ipo kawaida, hiyo protini ambayo ipo katika damu, kama ipo kawaida au iko katika kiwango cha juu.
Okay. Endapo sasa imekuwa katika kiwango cha juu, ina maana ndio mgonjwa atakuwa na huo ugonjwa wa tezi dume.
Ndio
Kwa hiyo ndani ya nusu saa
tutapata majibu yetu, lakini kutokana na utoaji wa sampuli na mpaka zitufikie zinachukua dakika 15, lakini pia kutokana na mlolongo wa wagonjwa na mashine yetu inaweza kufanyia kazi sample 50. Kwa hiyo muda tunaochukua ni masaa 3 kwa kila mgonjwa, kwa muda ambao tunawaambia wagonjwa kwamba masaa 3 majibu yatakuwa tayari yameshakamilika.
sawa. Basi hayo ni ya wataalam kutoka hapa katika hospitali ya CCBRT. Ndani ya nusu saa baada ya kuchukuliwa sampuli yako kutoka katika damu yako, unajua kwamba una tatizo la tezi dume au la, na hiyo ni katika kipimo cha damu. Japokuwa kile kipimo cha awali ambacho kimezoeleka pia bado kipo katika upimwaji wa tatizo hilo la tezi dume. Richard,
Bila shaka kaka, zoezi hilo utalipa umuhimu mkubwa.
una ya kuongeza kwa Daktari Kennedy?
Jafari Mponda. Tunafahamu kwamba kila mwanaume ana tezi dume, lakini kama ulivyozungumza hapo pia kila mwanaume yupo kwenye hatari pengine ya kupata tezi dume kutokana na sababu mbalimbali.
Naam Richard, nakusikia.
Sasa kaka, ukitoka hapo fanya lolote.
Ndio. Sijakusikia swali lako.
Nasema kila mwanaume ana tezi dume kaka. Umenipata vizuri?
Ndio.
Ndio, lakini inawezekana kila mwanaume akaa kwenye hatari.
Nimekupata. Kila mwanaume ana tezi dume, hata mimi ninayo.
Hata wewe kaka unayo, lakini kupima ni jambo la muhimu sana kaka.
Hapo mwisho umeumauma sana, sijasikia.
Kupima ni jambo muhimu sana kaka, lakini usituletee majibu.
Nihakikishe nisirudi hivi hivi.
Usirudi hivyo hivyo kaka.
Dokta amesema ananipa hiyo ofa ya kujua afya yangu. Je, tezi dume yangu iko sawa sawa au kuna viashiria? Maana ndio umri wenyewe huu.
Sawa sawa, na tutazungumza pembeni baada ya kipimo chako kaka.
Usijali, na nitawapa majibu wewe na bosi Sanga pia, hata Elisia kama atataka.
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Asante sana. Sawa sawa, Jafari Mponda huyu akiwa kwenye hospitali ya CCBRT akizungumza na wataalam na ametuonyesha hapo mchakato unavyokuwa mpaka kufikia hatua ya kupata matokeo kama tezi dume yako imeathirika.